Kuna watu wanaigiza sana. Mtu anaamini unyenyekevu ni kubadilisha mtembeo. Kwa akianza kujifunza masomo ya unyenyekevu au ameokoka, anaanza Bwana asifiwe wapendwa, Mungu ni mwema. Kwa kweli Mungu ni mwema. Alafu anatembea taratibu. Alafu kuna mwamba mmoja anasema, ila huyo dada ni wa kuoa, ni mnyenyekevu huyo dada. My dear, tofautisha upole na unyenyekevu. Huyo dada anaongea sauti ya upole na anatembea kipole. Unyenyekevu ni zaidi ya hicho unachokiona. Sisi tunaotembea hivi haimaanishi sio wanyenyekevu. Tumeumbwa na high motion, high speed. Hatupotezi muda. Kwa hiyo tuko faster. Kwa usianze kututafsiria unyenyekevu kwa kuangalia uspidi ya mtu. Humphrey ni mrefu, Justini ni mfupi. Kwa hiyo wakitembea lazima Humphrey awe spidi. Kwa hiyo spidi ya dogo isikufanye sana. Tangu huyu ameanza utumishi, kwa kweli unyenyekevu umepata nini? Si unamuona hata anatupita kwa haraka. Ni mtembeo wake. Mtembeo sio swala la unyenyekevu. Kuna watu wameumbwa wanatembea spidi, kuna watu wanatembea kawaida. Kuna watu wameumbwa wanaongea haraka haraka kama dadangu Aileen. That does not mean sio unyenyekevu. Hana muda wa kupoteza, sekunde ni chache. Kwa ongea kwa mtumishi haraka, akusikilize, uhudumiwe. Sasa kuna mtu akiongea haraka haraka, yani yule wala sio mnyenyekevu. Alafu anaongeaga haraka haraka. Hakuna mahusiano ya kuongea haraka na unyenyekevu. Swala la kuongea haraka ni maumbile, ndivyo Mungu amemuumba. Na swala la kuongea taratibu ni maumbile, ndivyo Mungu amemuumba. Wengine wameumbwa taratibu kama Musa, wengine wako spidi kama Haruni, lakini wote kuna roho ya Bwana ndani yao. Unyenyekevu ni ibada, na hakuna kitu ninakichukia kama kuigiza unyenyekevu. Bora uishi maisha ya kawaida, watu wasiwe sio mnyenyekevu. Unakuja hapa kwa baba mchungaji, Bwana asifiwe baba mchungaji, 1 2 3. Alafu ukienda kwa mtu mwingine ana umri wa mchungaji, kile ulichofanya kwa mchungaji hatukioni kule, kile ulichofanya kwa mchungaji hatukioni kwa mume wako. Wewe ni mnyenyekevu pretender, ni mnafiki.